بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa risala 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs, risala الشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Misingi ambayo akishikamana nayo Muislamu ni sababu ya kuisafisha na kuitakasa nafsi yake. Ikiwa tumefikia msingi wa mwisho, alqaidatu alashira, ma'rifatu an-nafs, mja kuielewa na kuifahamu nafsi. Qala wa mimma yatahattamu fi babi tazkiyati an-nafs ma'rifatu haqiqati hadhihi an-nafs wa ma'rifatu sifatiha liyashul al-i'tina' biha ورعايتها ومداواتها من الآفات التي تطرأ عليها. Katika jambo ambalo ni la lazima la wajibu katika mlango wa kuitakasa na kuisafisha nafsi ya Muislamu, kujua uhakika wa hii nafsi, kuijua nafsi yake, kujua sifa zake hii nafsi, ili iwe ni sahali kwake yeye kuishughulikia nafsi yake na kuichunga nafsi yake na kuiponya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na maafa ambayo huenda yakaingia katika nafsi yake. وقد وصف الله سبحانه وتعالى النفس في كتابه الكريم بثلاث صفات مشهورة معلومة. الله سبحانه وتعالى ameisifu nafsi katika kitabu chake kitukufu kwa sifa tatu mashuhuri zajulikana. Wa hadhihi sifat raji'atun ila ahwali an-nufus. Na yataka tufahamu kitu kimoja muhimu ambacho wengi wetu wakati mwingine hukosea. Hizi aina za nafsi zilizotajwa katika Qur'an zarudi katika hali ya nafsi, wala haimaanishi kuwa huyu ana nafsi ya aina hii na yule ana nafsi ya aina hii na mwingine ana nafsi ya aina ile. Nikizungumza hapa mbele mtanielewa. Kwa mfano tutataja moja baada ya nyingine. Wahia sema an-nafsul mutma'inna, nafsi iliyotulizana, iliyo na utulivu. Haimaanishi kuwa kuna watu fulani wamepewa na Allah nafsi ya utulivu, kwa hivyo wao hawafanyi makosa, daima wako hivyo. Mshawasikia watu wakizungumza hivyo. Kuna nafsi za watu wengine ni mutmainna, kuna nafsi za watu wengine al-ammaratu bisu. Utamwona mtu afanya uovu tu yeye kwa kuwa mpewa nafsi al-ammaratu bisu, mwisho atasema ninadhulumiwa jamaa, da mimi napewa hii, yule ampewa ile. Sio? Hizi zote aina tatu ziko kwa kila mtu, kila mtu anazo. Kwa hivyo ni hali ya nafsi. Wakati mwingine ile ile nafsi ya wana utulivu, wakati mwingine ile ile nafsi ya wana nafsu lawama, wakati ile ile nafsi ile ile.
Ya wa ammaratun bisu. Kwa hivyo ni hali ambayo yaweza nafsi moja kupitia kwa siku moja hizi tatu, kwa siku moja tu, ikamwamrisha ovu akalifanya ovu, hapo hapo ikamlaumu akarudi nyuma, hapo hapo akapata utulivu. Zote tatu kwa siku moja aweza kuzipata. Kwa hivyo aina ya kwanza ya hali ya nafsi aliyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, an-nafsul mutma'inna, wa hiya allati itma'annat bil imani wa dhikri Allah ta'ala wa ibadatihi wa husni al-iqbal. Na hii hali ya nafsi ni wakati nafsi inapotulizana katika imani na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na ibada na kuelekea vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Wale walioamini na nafsi zao hupata utulivu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nafsi hupata utulivu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tunapokuwa na hasira kujilinda na Allah kutokamana na shetani, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja ile nafsi yapata nini? Utulivu. Waqala ta'ala ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, akaita nafsi iliyotulizana katika iman. Inapotolewa roho ya mu'min, haya ndiyo maneno ambayo ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa hivyo ndiyo nafsi mutmainna ikusudiwa hii iliyotulizana katika imani, inaopata utulivu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo lampitia kila Muislamu. Wewe waona katika maisha yako kuwa unaporudi kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala wapata utulivu katika moyo wako. Na hili jambo kwa mfano, sasa hivi tuko katika mwezi wa Ramadhani, wallahi kila mmoja ahisi katika nafsi yake utulivu anaopata, kwa sababu wengi katika watu waelekea katika kuisoma kwa wingi Qur'an. Kumaanisha lau kama hili jambo mtu atadumu nalo katika maisha yake, basi litakuwa ni sababu ya kumpa utulivu katika nafsi yake. Aina ya pili, an-nafsu al-lawwama, wa hiya allati talumu sahibaha ala fi'lihi al-khata. Ni hali ambayo nafsi humlaumu yule mwenye ile nafsi anapofanya kosa, au taksirihi fil wajib, au anapofanya upungufu katika jambo alilowajibishiwa kulifanya, au tafritihi fi taa, au pia akafanya tafrit na upungufu katika taa, kama qala ta'ala fi surati al-qiyama, wala uqsimu bin nafsi lawama. Kwa hivyo wakati nafsi inapokulaumu kwa kosa unalolifanya, ujue ile hali ambayo imegeukia nafsi yaitwa an-nafs al-lawama. Pale inapokulaumu nafsi yako kwa lile kosa ulilolifanya. Aweza mtu akafanya kosa kisha akajuta kwa nini lile kosa amelifanya. Sasa ndiyo hali ile, ndiyo nafsi lawama, kule kujuta kwa nini mtu amefanya kosa fulani. An-nafsu al-ammaratu bisu, hali ya tatu ni nafsi inayomuamrisha mwanadamu kufanya uovu. Wa hiya allati tahuthu sahibaha ala fi'li al-muharramat wartikabi al-atham وتقوده إلى مواطن المنكرات ومواضع الرذيلة وتدفعه إلى فعل القبائح والرذائل. Na hii hali ni wakati ile nafsi inapomuhimiza yule mwenye ile nafsi Kufanya ya haramu, kuparamia madhambi, yamuongoza katika sehemu za maovu na machafu, katika sehemu za mambo duni, na kumsukuma katika kufanya mambo mabaya na mambo machafu, mambo maovu. Kama jaa fi surati Yusuf alayhi salam, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Nafsi humwamrisha mtu maovu, na hili jambo kila mmoja alihisi katika nafsi yake, kuwa nafsi mara nyingi ya kuelekeza katika kufanya jambo ovu, katika taa ya kutia katika uvivu, katika mambo ya kheri ya kuvuta nyuma, mpaka upigane nayo uizoeshe. Kila mmoja wetu ahisi hili jambo, na ikiwa ataisikiliza nafsi yake akafanya yale maovu, basi wakati ule itaitwa nafsi yake katika hali ya nini? Al-ammara bisu, yamwamrisha maovu. Anapofanya lile ovu akajuta kwa nini amelifanya lile ovu, sasa imegeuka hali, imekuwa nafsi allawama. Akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi katika uongofu, sasa itaitwa nafs almutmainna. Kwa hivyo ni hali ambazo zampitia mwanadamu, wala haijamaanisha hapa kuwa kuna watu wana nafsi inaitwa nafsu lawama, takuwa yeye wafanya tu akijilaumu tu, yeye afanya akijilaumu tu, sio? Alafu kuna wengine wana nafsu almutmainna, hao wafanyi madhambi, hao kwa nafsu almutmainna daima. Na kuna wengine wana nafsi al-ammara bisu, daima wafanya maovu. La, sio maana yake. Hizi ni hali ambazo zampitia kila mwanadamu, kwa nafsi yake yaweza wakati mwingine kumamrisha maovu, wakati mwingine yamlaumu, wakati mwingine yatulizana katika imani na taa. Fahadhihi al-awsaf ath-thalathatu lin-nafs hiya fi al-haqiqati ahwalun muta'alliqatun bin-nafs. Hizi sifa tatu za nafsi kwa uhakika ni ahwali, ni hali ambazo zimefungamana na nafsi. Walidhalika fa inna hadhihi alahwal tataqallabu wa tataghayyaru, kwa sababu hiyo utaona hali kama hizi zageuka geuka kwa mwanadamu yule yule mmoja, bihasabi alwaridati allati taridu ala an-nafs, kulingana na yale yanayomjia, zile fikra zinazomjia katika nafsi yake. Faqad tajtami'u hadhihi as-sifat 'inda al-insan fi yawmin wahidin bihasabi hali an-nafs. Hali hizi tatu zaweza kukusanyika katika siku moja kulingana na hali ya nafsi ya mwanadamu. Waqad daraba ahlu al-ilmi lihadhihi an-nafs amthilatan tubayinu halaha ma'a al-insan, na wanawavyuoni wametupigia mfano wa hii nafsi, wakapiga mifano inaobainisha hali mbalimbali za nafsi kwa huyu mwanadamu. Liyashula tasawuruha ala almuslim, ili iwe sahali kutasawar ili jambo kwa muislamu. Fayajtahida ba'da dhalika fi islahiha wa tazkiyatiha, awe atajitahidi baada ya hapo katika kuitakasa nafsi yake na kuitengeneza nafsi yake. Almithalu alawwal, hapa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ametaja mifano ya wanawavyuoni wawili. Wa kwanza ni al-Imam al-Ajurri Abu al-Husayn rahimahullahu ta'ala, na mfano wa pili ni wal-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, tilmidhu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Leo tutachukulia mfano wa kwanza, kisha mfano unaofuata insha Allah tutakuja kuusoma katika kikao cha kesho insha Allah taala. Almithalu alawwal ضربه الإمام الآجري رحمه الله في كتابه أدب النفوس. الإمام الآجري أنا كتاب kwa jina Adabu النفوس, ametaja huu mfano faqala: wa ana umathilu laka mithalan la yakhfa alayka amruha insha Allah, sema na mimi nitakupigia wewe Mifano haitafichikamana kwako wewe insha Allah, bimaana itakuwa wazi kwako wewe, utaelewa anachokizungumza. I'lam anna an-nafsa mathaluha kamathali al-muhri al-hasani min al-khayli, jua kuwa mfano wa nafsi ni kama mfano wa al-muhr. Al-muhr ni mtoto wa farasi, mtoto wa farasi aitwa al-muhr. Asema ni kama mfano wa mtoto wa farasi mzuri katika aina nzuri ya farasi. Aina nzuri ya farasi waitwaje? Nani ajua? Watoka wapi aina nzuri ya farasi? Wajua? Ha? Haujui? Hujasikia? Aina nzuri ya farasi ya nani? Ha? Ana mabawa. Uko macho ya maota? Ha? Uko macho eh? Asikiliza vizuri. Alhisanu al-arabi, Arabian horse, farasi wa Kiarabu ndio farasi bora katika farasi wote, na sasa hivi wauzwa kwa mamilioni ya dola, kwa mamilioni ya dola sasa hivi huyo mmoja tu. Lakini hafugwi kwa Waarabu. La kusikitisha, aitwa Arabian horse lakini hafugwi kwa Waarabu. Kuna wengine wafuga kisha waje kuwauzia Waarabu kwa mamilioni. Almuhimu, wale ndio farasi ambao wamezoea hali nzito sana, na ndio wana uzuri katika farasi wote. Wallahu a'lam. Tayib, kwa mfano ukapata mtoto wa farasi aina hii ambaye ni waghali mzuri mdogo hivi, asema apiga mfano wa nini? Wa nafsi, kama farasi mtoto katika mbegu nzuri kabisa. Idha nadhara ilayhi an-nadhiru a'jabahu husnuhu wa bahauhu, akitizama mwenye kutizama yule mtoto wa farasi afurahishwa na ule uzuri wake na namna alivyo mzuri yule farasi mdogo. Fayaqulu ahlu albasirati bihi, wale wenye elimu wanaofahamu farasi asema la yuntafa'u bihadha hatta yuradha riyadhatan hasana, mwenye farasi huyu hawezi kufaidika naye mpaka amfanyie mazoezi mazuri, sababu wale farasi hufanyishwa mazoezi wakafundishwa, mpaka amfanyishe mazoezi mazuri, amzoeshe vizuri. Wayuadaba adaban hasanan, na afundishwe adabu nzuri. Fahinaidhin yuntafa'u bihi, wakati huo ndio yule farasi mtu atafaidika naye. Fayasluhu litalabi walharabi, ukitaka jambo lako basi atakuwa mzuri kwako kukusaidia kufuatilia jambo lako na kukimbia. Wayahmadu rakibuhu awaqiba ta'dibihi wa riyadatihi, na yule anayempanda farasi huyo baada ya kufundishwa atashukuru mwisho mzuri wa zile adabu alizomfundisha na mazoezi aliyomfanyisha yule farasi. Fa in lam yu'addab lam yuntafa bihusnihi, wajuzi wakwambia asipofundishwa adabu huyu farasi kuanzia mdogo, basi hatonufaika yule mwenye farasi kwa uzuri wake yule farasi wa dhahir, wala bibahaihi, ule uzuri na urembo yule farasi humfai kitu. Wala yahmadu rakibuhu awaqibahu inda alhaja, na yule anayempanda hatomsifu yule farasi ule mwisho wake kwa yale atakayoyaona wakati anapomhitaji, wataka kumpanda amsaidii chochote. Fa in qabila sahibu hadha almuhri qawla ahli an-nasihati wal-basirati bihi alima anna hadha qawlun sahih, yule mwenye farasi akisikia maneno haya kutoka kwa wale wenye ujuzi akayakubali na kuyatendea kazi, basi atajua kuwa haya maneno ni sahihi. Fadafa'ahu ila raidhin, akampeleka kwa mwalimu anayefanyisha mazoezi farasi. Faradahu, akamfanyisha mazoezi farasi wake. Asema ikiwa atasikiliza atafanya hivyo. Thumma la yasluhu an yakuna ar-raidhu illa aliman birriyadha, lakini atakafahamu kitu, usipeleke kwa mwalimu yoyote, awe ni mjuzi wa kufanyisha mazoezi farasi. Kwa hivyo mtafutie mwalimu ambaye ni mbora kabisa katika kufundisha farasi.
Ma'ahu sabrun ala ma ma'ahu min ilmi ar-riyadha, ana subra pamoja na ilmu aliyokuwa nayo ya kumfanyisha mazoezi yule mnyama. Fa in kana ma'ahu birriyadati wa nasahahu intafa'a bihi sahibuhu. Kwa hivyo akiwa na yule farasi akamfanyisha mazoezi, akamwelekeza katika kheri yule farasi, katika kile kilicho bora kwa yule ambaye atakayempanda, basi atanufaika yule mwenye farasi. Fa in kana ar-ra'idhu la ma'rifata ma'ahu birriyadha. Sikilizeni vizuri hii mifano, kisha utajua nani anayekusudiwa mwalimu na nani anayekusudiwa farasi. Ikiwa yule mfanyishaji mazoezi hana ujuzi wa mazoezi, ndio kuona watu wengine hufanya mazoezi akitembea mkono uko chini, mmoja mkubwa mmoja mdogo, kumbe alikuwa akiinua simiti, zile simiti huko kilo 10 huko kilo 5, akiinua jikuta jamaa hivi jikubwa, lakini upande mmoja mrefu upande mmoja mfupi, yani aliko proportional, kwa sababu hajui kile kitu yakifanya, yani lafanya tu jitu. Kila kitu chataka elimu, chataka uende kwa elimu. Sasa mfano wake ni kama mfano wa kufunza farasi. Pia usijifanye mwalimu wa kufunza farasi na huna elimu hiyo. Sasa ikiwa yule mfanyishaji mazoezi hana elimu, wala ilma biadabi alkhayli, wala hana elimu ya adabu ya farasi, afsada hadha almuhra, atamuharibu yule mtoto wa farasi. Wa at'aba nafsahu, na atajitaabisha nafsi yake. Walam yahmad rakibuhu awaqibahu, na yule atakayempanda yule hata sifu ule mwisho mbovu atakaoona pale. Waweza kumpanda akakurushilia mbali chini, wamwambia ende akaidi, fanya hivi yafanya opposite, kinyume na wewe unavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu kule mwanzo hakufundishwa kisawasawa. Wa in kana ar-ra'idhu ma'ahu ma'rifatu ar-riyadati wal-adabi lil-khayli illa annahu ma'a ma'rifatihi lam yasbir ala mashaqqati ar-riyadha wa ahabba at-tarfiha li nafsihi wa tawana 'amma wajaba alayhi min an-nasihati fi ar-riyadati afsada hadha al-muhr wa asaa ilayhi wa lam yasluh lit-talabi wala lil-harabi wa kana lahu manzarun bila makhbar. Ikiwa yule mfanyishaji mazoezi ana ujuzi wa mazoezi, ana ujuzi wa adabu za farasi, lakini pamoja na ujuzi wake huu akawa hana subra juu ya ile tabu anayoipata katika kumfunza yule farasi, hana subra, akawa apenda starehe, yani akichoka mwacha, akazembea katika kile ambacho ni wajibu juu yake katika kumtengenezea mazingira mazuri ya mazoezi yule farasi, basi atamharibu yule mtoto wa farasi na atakuwa amemfanyia uovu, na wala farasi yule hatafaa kwa mtu kufuata kile anachokitaka wala kukimbia adui yake anapomfuata. Ikawa ni mandhar tu ya farasi, lakini hana ule ufarasi anaotakikana kuwa nao. Fa in kana malikuhu huwa ar-ra'idhu lahu, ikiwa yule mwenye kummiliki yule farasi yeye ndiye anayemfundisha farasi yule, nadima ala tawanihi yawma la yanfa'uhu nadam, atajutia kule kuzembea kwake siku ambayo majuto yake hayatamfaa. Hina nadhara ila ghairihi fi waqti at-talabi qad talaba fa adraka, anapotizama yule mwenzake wakati anapotaka kitu, amepanda juu ya farasi wake, ashapata kile anachokitaka, asharudi, yeye bado. Wa fi waqti al-harabi qad haraba fasalima, na wakati wa kukimbia mwenzake ashakimbia, ashasalimika, yeye farasi wake haendi kokote. Wa talaba huwa walam yudrik, anapotaka yeye hadiriki. Wa haraba falam yaslam, akimbia hasalimiki. Kullu dhalika bitawanihi wa qillati sabrihi ba'da ma'rifatihi minhu, yote haya ni jazaa ya kuzembea kwake na uchache wa subra aliyokuwa nayo baada ya kuwa alikuwa na elimu ya lile jambo na namna ya kulifanya. Thumma aqbala ala nafsihi yalumuha wa yuwabbihuha, kisha akaielekea nafsi yake ailaumu na kuanza kuitukana nafsi yake. Fayaqulu lima farratti lima qassarti, kwa nini umefanya upungufu katika hili jambo?
Laqad aada alayya min qillati sabri kullu ma akrahu, kwa uchache wa subra yangu kila ninachokichukia kimenirejelea sasa. Wallahu almusta'an. Kisha akasema i'qilu rahimakumullah ilma hadha almathal watafaqahu bihi tuflihu watanjahu. Fahamuni Allah awarehemu elimu ya mfano huu, eleweni mtafaulu, mtapita. Kwa ufupi, yule farasi mdogo yule ndiyo nafsi yako wailea. Yatakikana uwe na ilmu katika kuilea nafsi yako katika taa. Pia baada ya ilmu uwe na subra, kwa sababu nafsi yataka muda kuzoea taa. Waweza kuanza wewe kwa mfano salatu tarawih, watu waswali, pengine labda swala ni ndefu kwako, ile nafsi ya kukataza, unchoka, kaa, fanya hivi, mara una miguu geuka hivi geuka vile, sio? Siku ya kwanza, siku ya pili, wacha nitafute msikiti wa kidogo. Ukienda msikiti wa pili, hii ndio yanifaa leo. Uketi siku ya kwanza, siku ya pili, waiona pia hii nini ndefu. Kwani alhakumut takathur si Qur'ani jamaa? Qur'ani alhakumut takathur qul wallahu ahad. Kisha toshuka chini polepole mpaka tufike qul wallahu qul faradu nas bas. Kwani si swala? Swala ndiyo. Lakini je, ajiri yake huyu itakuwa sawa na yule aliyesimama kisimamo kirefu? Hawako sawa bila shaka. Yule ajiri yake ni kubwa zaidi, pamoja na kuwa huyo amfanya sawa. Hatusemi kuwa ni haramu swala hazisihi, la. Hatuzungumzii wale ambao nafikiri sasa hizi zasambazwa video watu waswali dakika 7 sio tarawih, wale swala yao haisihi. Fiqhiyan swala yao haisihi bila wasiwasi. Wala usione lakini Allah ndiye anayehukumu swala. Hatuzungumzii Allah kuhukumu ile swala. Sisi tuzungumzia fiqhiyan. Wale wote waswali ile swala yule bwana aliambiwa irji' fasalli fa innaka lam tusalli, nenda rudi ukaswali, wewe hujaswali. Na msishangae karibuni ikaigwa ile, maanake imeenea hivi. Karibuni kuna msikiti fulani utakuta watu wafanye, na zaidi hii yafanywa na makhurafi. Kwa hivyo makhurafi tuwaonya, msiwaige makhurafi wenzenu wale wakule, kwa kabisa tuwaambia, maanake haitasihi swala. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Kisha mtu aandikwe katika Guinness Book of World Record kuwa ameswali swala kwa muda mfupi kabisa. Yani swala pia zapiganiwa Guinness Book of World Record. Guinness pombe hiyo, wana kitabu nafikiri ndio hiyo kampuni ya pombe, sio? Wana kitabu chao cha World Record. Sasa jamaa mpaka kwenye ibada pia wapigania watiwe kwenye World Record kuwa ameweza kuswali raka 21 kwa dakika 7. Hebu zigawanye dakika 7 kwa 21 uangalie. Subhanallah. Dakika 7 raka 21. Alafu mwendapo mtatapika, sio hutapika wale watu, maana yale ni kama mazoezi tu, si swala ile. Kwa sisi hatuzungumzii ile, tuzungumzia swala inayosihi hata ikiwa ni fupi kiasi gani, ambayo yasihi, kuna tumanina, yajuzu mtu kuswali, lakini hawi sawa yule na yule aliyeswali swala ndefu akawa na subra katika ibada. Ukiisubirisha nafsi yako, ukasubirisha nafsi yako, ukasubirisha, waijua nafsi namna unavyotakikana kuamiliana nayo, basi biidhnillahi ta'ala kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu watakapokuwa wamesonga mbele katika pepo ya Allah, na wewe uko pamoja na wao. Si waongojea kesho ukiwaona wengine wako mbele mbele na wewe uko nyuma huku wailaumu nafsi yako. Ndio mfano mzuri huu aliopiga al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala ya hii nafsi. Mtu achunge sana nafsi yake, usifuate katika kile inavyotaka nafsi, wewe wafuata tu. La, kuna mambo lazima uikhalifu nafsi yako, haswa ya taa, uizoeshe nafsi yako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. فهذا المثل الأول يوضح فيه الإمام الآجري رحمه الله حال النفس البشرية. Huu mfano wa kwanza al-Imam al-Ajurri rahimahullah abainisha hali ya nafsi ya mwanadamu, wa annaha kalmuhri allati tahtaju ila riyadatin wa sabrin fi tarwidhiha, ni kama mfano wa mtoto wa farasi ambaye ahitaji kufanyishwa mazoezi na subra katika kumfanyisha mazoezi.
Wa an yakuna ala ilmin bil umuri allati tuslihu an-nafsa wa tuzakkiha, na awe na ilmu juu ya yale mambo yanayoitengeneza nafsi yake na kuisafisha. Bimaana azijue zile amali ambazo akizifanya nafsi yake itatengenea. Wa anna al-insan idha farrata fi hadhihi al-ma'rifa, na mtu akifanya upungufu na kuzembea katika ujuzi wa kuijua nafsi na yale mambo ambayo yatakasa nafsi yake, fi hadha tarwidh, na kujua yale mazoezi ya kuizoesha nafsi yake, fa innahu sayandamu fi nihayati al-mataf ghayatan nadam, kesho atakuja kujuta majuto makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ambapo majuto hayatamfaa chochote. Kwa hivyo kabla ya kufika huko, hapa hapa duniani mtu aizoeshe nafsi yake katika taa, aielekeze katika mambo yanayoitakasa nafsi yake biidhnillah ta'ala. Mfano unaofuata aliotaja wa Ibn Qayyim rahimahullah tutakuja kueleza katika kikao kitakachokuja, kisha itakuwa tumebakia na khatima kumalizia hii risala insha Allah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.